Woza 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 wazee.
Woza.
Welcome back to another episode. Brian,
Bore.
Mure, tuambie wiki yako imekuwa vipi?
Wa. Bedhe, Wiki imekuwa best. Classes zimeresume buda. Unasoma class mchana, ikifika saa 1:30 unaingia class ya usiku.
Unaingia za part time hizi.
Jo, shaanza kwa wale wazee mnasikianga na mabasha wanakimbia huko.
Wale wenye wanasoma wakifanya kazi.
Wakifanya kazi. But iko best, iko best. Wacha tung'ang'ane. Sasa nasikia energy yangu inajipa hapo. Kung'ang'ana. Masomo tu, mi sina mambo mingi.
Nilikuwa nadhani nimeona Visit Rwanda hapa nikwambie Mbwakni. Chelsea tuna visit Rwanda.
Ati visit Rwanda. Wako wapi jo?
Unfortunately,
Alafu unaongea wewe mwenyewe kwa roho una
hatuwezi.
Wapi, wapi? Kidogo. Acha niwape motivation moja. Sawa. Unaona saa? Clock. Inaanzanga second hand inazunguka. Ikipiga zake 60 ndio minute hand inaanza kusonga. Minute hand ikipiga zake 60, hour hand inaanza kusonga. Hiyo ni same case na life yako. Kuna vitu sahi utakuwa unafanya utakuwa unafanya sahi una feel has given your effort unaeka. Buda una push effort, una push, una push lakini hauisi, but ni second hand yako unang'ang'ana igonge minute. Hiyo minute bado unaendelea kuipea time inagonga hour. Na the moment imefika hour hand, buda uko kwa season sasa. Hapo hata hakuna effort. Like umewakia hard kutoka second ndio ifike hadi kwa hour hand, so hakuna effort tena. Nikupe example kama Churchill. Churchill sahi anatembelea hour hand kama BN. Buda angalia wase wame work hard for how long ndio afike mahali. Mse ame put effort hiyo time yote alikuwa tu ana maneuver mi second ikagonga minute sako. Sa hour hand inatumianga the least amount of energy kuthrive na iko the most powerful. Sasa ni mtu wa physics. Rocket ndio itoke kwa grau ina burningi fuel mob ndio ipande, lakini kipande ifike baria fulani kutoka hapo ina flow tu peke yake. Same case. Ni kachubi, kachubi weka.
Si chumbi.
Sinaona wanafanya fanya, nikufanya hivi.
Clock it.
Ati clock it.
Clock it.
Eric ndio hiyo.
Clock it.
Alikuwa ameivaa, ngoja wewe wewe.
Clock it. Clock it.
Hey. Yeah. Oh, niko na hata joke. Joke ilikuwa gani? Na ilikuwa, nimejua.
Mimi niwaambie.
Unaona joke?
Oh, sawa.
Unaona?
Ah, sema yako nitawaambia yangu.
Usikii mtu ako na mkono mmoja. Mtu ako na mkono mmoja anafaa kununua nguo za mtumba. Unajua mbona?
Mbona?
Juu ni second hand clothes. Si ndio tunaenda. Nakwambia sasa we are cruising mbaya sana. Twende mzee.
Na sasa hii yangu niko na mbili.
Oh shit. Here we go again.
Sasa nitachagua moja. Nilikuwa nafikiriaje? Unaona hii nini ya kutengeneza chapo?
Rolling pin ama koka.
We open a company kutengeneza some fire ass rollers.
Some?
Some fire ass rollers. Hizo some fire ass rolling pins. Tazita Motorola. Name of the company.
Wow.
Okay, niambie ingine. Niambie ingine. Niambie ingine. Nilimuuliza kama anajua Asha, akaniambia hapana.
Come on, dog. Come on, dog.
Gani imenasa kati ya hizo mbili?
Aya kwanza.
Ya kwanza.
Aya kwanza.
Motorola.
Motorola. Yako ni Asha?
Yako ni Asha. Aya. Wiki yangu imekuwa fiti. Ulikuwa umemaliza na mambo yako?
Maliza wiki yangu.
Wiki yangu ilikuwa fiti.
Nimekumbuka.
Rada Mori.
Leo ni lini?
Leo ni hii siku.
Hiyo siku.
Sasa like 2 days ago tulikuwa na Enrique.
Eh.
Sasa tumeosha madirisha. Kuosha madirisha ni metaphor fulani ya kula sandwich.
Kwako? Oh, okay. Oh.
Tukaosha tunataka kuosha madirisha.
Inaitwa kuosha madirisha. What? I make hata sense.
Sasa unaona kwake ananga balcony.
Yeah.
Sana anataka kula sandwich.
Yeah.
So the easy way ni kufungua dirisha, una medi hapo kwa dirisha. So inaitangwa kuosha dirisha. So ni inside joke.
Okay.
Sasa tuko hapo, unajua sasa mimi kwa balcony chini kuna wase wa boda. So unasikia sasa mi place nakaa kuna kuko dominated na Wakikuyu wengi. So utasikia language unaisikia sana ni Kikuyu. So mse mmoja anamwambia, sasa mimi niko juu, nasikia Ras, wewe Ras, mimi hakuna kitu uniambia. Sasa unajua anaongea na Kikuyu, hebu nishikie hapo nikushow. Anakuja anamfanyia sasa ni waba. Sasa Ras so Ras ni beast. Uboys ni mslender.
Kadogo.
Akuja anamwambia Ras, mimi hakuna kitu unaweza niambia. Dekora. Dekora. Sasa anamwambia nitakuvaa, mimi nitakuchapa, nitakuchapa. Ras anamwambia ndio si unipige. Sasa Ras hata wote ni wasiwasinki. Mimi nipige. Ai, jamaa anamwambia nini? Nini? Oh, kehe, wewe ni kehe. Kanatosha na hivi kehe. Kehe ni kwani kila mtu anajua.
Hiyo. Wewe wacha wewe. Yule elewi haelewi. Wewe jua ni matusi.
Kehe, kehe, kengano, kehe. Anamwambia mimi unaweza kehe. Sasa nazo nika saa 1:30, saa 2 naelekea. Food imeiva. Tulikuwa tumeosha dirisha hiyo masaa. Tulikuwa tumeosha dirisha. Sasa sisi tunaona na 3D.
Unacheki movie huko chini.
Kile movie. But huko juu unaangalia down, alafu sasa unaona action ikitendeka hapa down. Anamwambia weke, nipige, nipige. Sasa Rasa akaanza kutembea akielekea side ya kuna kaka, kuna kagiza. Anaanza kuelekea. Huyu jamaa ako nyuma yake anamfuata. Huyu jamaa akakimbia mbele ya Ras, anamwambia Rasta, kuja hapo kwa giza, unafikiria na kuogopa.
Hii ni ile unaambiwagwa survival instincts of a sijui a fish or what.
Buda, usikie. So unajua hiyo place kitu ilikuwa inafanya ikuwe na giza, time light inamulika hivi, ukikaribia light hapa kuna kuanga dark. So hauoni vizuri lakini unasikia. Nikaanza tu kusikia nikasikia kichupa kimevunjika. So mimi nadhania msee amevunjia chupa kwa kichwa. Sasa tuko na kausha ananiambia, ah, wapi huyo amekanyaga chupa. Ah, tuko hapo tunasikia tu ku. Huyu jamaa sasa alirusha ngumi, Rasa akaondokea. So the moment umeondokewa energy yote inakuanga ilikuja kwa ngumi. Rasa alimrudishia moja hatari. Jamaa akaanguka akaanza kubingirika na huko. Sasa unajua unaona sasa ameingia kwa mwangaza anarudi kwa giza. Haya, sasa kidogo kidogo vita ikaisha.
Ala.
Hivyo tu tukaona jamaa anakuja.
Eh.
Jamaa amechafuka huku kichwa huku. Kofia alikuwa nayo ilianguka huku, hii side ya nywele yote ni dye brown. Unajua dye brown? Alipaka hata dye brown kwa majacket huku. Lakini akirudi kuna kitu moja tuna observe. Anakaa kama amepewa kamunyweso. Kwa sababu anatembea hii side, anarudi anatembea hii side. Sasa anakaa amelewa. Buda nikajua ile kupigwa amepigwa. Anaweza kuwa hata amepigwa kichwa, brain nikasonga.
Concussion.
Akaenda tu aketi peke yake kwa boda boda akatulia. Dem fulani anakuja anaanza kumvaa hivi vitu tunacheka huko juu kwa boda.
Hapana. Hapana. Wewe achana na mimi. Kama nimevalia usikuje kuniambia oye.
Ah, alafu unajua ni stage ya boda. Sasa ilikuwa inakaa kama ni mbishano wa boda. Ah, sasa msee ni kama chungu ikapanda tena. Ras amekaribia, akarudi kwa Ras. Sasa nikaa alikuwa anaambia Ras, nika hiyo story imeisha. Ras akamwambia hakuna, uko na upuzi. Ai, wakaanza kutusiana tena. Sasa inakaa ni movie tena inaingia. Wai, nipige. Sasa jamaa sasa analia juu ya machungu. Like si juu amepigwa, ile anga ako nayo unaosikia hata toni kona machozi. Kuja, kuja sasa nikuonyeshe. Kuja hapa mbele ya watu, acha kunipigia huko kwa giza. Anyway, but hawakupigana tena since your time. Nikaa jamaa aliingia tu kwa boda akastep.
Ukaenda nyumbani.
Ras aka. But for some reason ilikuwa ina give energy ya Ras, nikaa alikuwa leader wa boda hapo. Sasa huyu nikaa new guy. But sasa Ras nikaa zile vitu anamwambia huyu boys maybe amekuja kuhustle, unamwambia sijui mnalipanga sijui nini nini. Sasa ilikuwa na hiyo such kind of vibe.
So mi niliwatch movie for free. Endelea sana wiki yako. Ulete maji yangu.
Maji gani? Leo tumekuwa kwa garage fulani wao wana modify ma Safari Rally.
Leo.
Leo.
Unajua furaha iliyoje.
Ah, crazy, crazy, crazy. Ni ati compressor wako na ki Benz, kuna kwanga na Actros, hii ingine inaitwa Axor. Wako na hiyo. Sasa kichwa huku nyuma ni modification, imemodify like it's a moving garage.
Eh?
It's a moving garage.
Garage. Niko kwa lori.
Huku ndani unacheki ni workshop iko na tools nini nini. Huku chini on the sides, eh?
Iko na wheels. As in iko na wheels.
Ni lori mzima.
Oh, ni lori.
Unaona vile venye unanunuaga kichwa hiyo ya nyuma ni wewe, si ndio? Sana nakwambia that's a moving garage. Alafu huku chini sasa, huku juu ni the workshop, huku chini unacheki wako na generator, wako na nini ile ingine, wako na sasa compressor yao ilikufa, so si tulikuwa tunawaletea ingine, walikama wakabuy jana.
Oh.
Compressor inawekwa hapo chini, so sasa hewa ina mzee. Alafu hiyo lori ni KBW.
KB.
KBW inakaa mpya. Pesa ni kitu mzuri. Money is a good thing. It's a whole ass racing team. Kama mnataka kujua inaitwa Sheffield Racing Team. Iko sponsored by Sarova pia. Sarova ni which nitakuja nitakuambia segue pale penye inaenda. So wako na race I think on Monday. Sasa unaona vile they are ni time. Hata ndo maana hawakubargain.
Kenye mlisema
Juu sasa unahitaji hii imekufa. Unahitaji by Monday. Mzee tu na so sasa tulikuwa, so leo kitu imenibamba ni problem solving.
sawa tu. It's okay.
Kanafasi kenye penye hiyo compressor ingine ilikuwa imewekwa, assume hiyo compressor walikuwa nayo iko hivi, yenye tumeuzia iko hivi. So kama hii ilikuwa inatoshea, ako kanafasi inaweza kuwa tricky.
Hii ingine ni ngori.
So sasa si ni ku brainstorm. Na eventually idea yangu ndo walienda nayo anyway.
Ilikubali.
Ai, idea yangu ilikubali. Mbaya sana, I was very proud of myself.
Ama nyaje tulikuwa fanya.
Clock it. Clock it. Clock it. Now, it brings me to, ikanifanya nifikirie. Na ni kitu nimekuwa hadi nilikuwa na discuss na best yangu I think last week. When you look at tuseme hizi rally teams, hizi magari posh posh zenye unaona in Kenya, probability ni ya Mhindi. Kwani ni nini sisi wa Afrika hatufanyi yenye itupe?
Hatufanyi
Because by the time Murray you're owning a rally team with sponsors and a whole ass
team.
lori mzima. Bro, what's that? Unaona hiyo business park yenye hii garage iko ni yao.
Nikata onakaka umesongewa.
Ni business park, ni you bought land, mkajenga ma warehouse. Sasa si wase makampuni si huwa zinakuja tu zina rent warehouses. So yes, mko na nini yenu hapo, but yote ni yenu. Juu actually the whole whatever is a sponsor as well. Wenye hiyo
Yeah.
ni sponsor pia. So I'm like, Waafrika ni nini hiyo hatuna? Hizi vitu zenye tuna consume, the mafuta, sabuni, nini nini, if you look you will find that the probability the company that produced it ni ya Mhindi.
Ya muhindi.
I don't know. Sasa wewe tukiongea na best yangu, mi I was like, yes, wanaweza kuwa wako na hiyo business acumen, but kwani Waafrika si hatuna? I think we do. Tunaweza sema yes, when they employ people they do penny pinch. Wewe unalipwa kidogo, so hiyo ingine inaenda kwa But sioni hiyo ikiwa a big factor.
Biashara.
Ingine ilikuwa that these companies unapata zilianza kitambo.
But still yule mwenye alianzisha si ati alikuja na pesa.
Kweli.
Unapata mtu alikuja, tuseme kama Nakumatt. Sikalianza kalikuwa kasupa kadogo kama sijakosea. Ikaenda kikua kubwa. Right?
Yeah.
So yes, kuna yule msee mwenye alikuwa na the initial idea, yeye alianza chini pia. Then akagrow, yes, akaachia watoto wake waendelee nayo. So mi pale penye nili zero on, what I zeroed on is Wahindi huwa wanasaidiana. Mimi kama let's say natengeneza nini? So nikupe example na kampuni yetu. Sisi tunauza compressors. Sometimes inafika mwanzo wa mwaka hivi tunataka kupea clients wetu merchandise. Si tunahitaji hizi vitu ziprintiwe. Unapata the company that is printing,
Nyamuhindi.
the company that is supplying whatever, si unajua kuna kuprint na tuseme kama ni kikombe imetoka mahali ndio iende.
Na kuletewa hizo. Ndio iende iprintiwe Muhindi.
Ukisikia wakipiga story ni ile yenye tuko hapa tunaongea, mimi na wewe tunaanza kuongea tunasema ni ile ya Eric wa, mkisema Eric hata kama ni mtu wako Mombasa mnajua ni nani. We know who it is.
Ni Muhindi wenu tu.
So mi nili zero on they do help each other. Nikajiuliza na hadi nikauliza best yangu, wewe umewahi koniwa? Yule mtu alikukon si alikuwa Mkenya mwenzako?
Ni Muhindi.
Si alikuwa Mkenya mwenzako?
Alikuwa Mkenya.
So tunakuanga na kagrid kengine that someone probability ya you, a fellow African kukuweka chini out of sisi huwa tunajifikiria sana badala ya kufikiria vile venye tunaweza jiinua.
Is high.
Anyway, hizo ndizo 2 cents zangu. What's your opinion on this?
Buda, nikianza hii story nita blow minds huku. So if nikianza chenye nataka kuambia, I want you to take it on a very positive note.
Kwa unaogopa nani anaenda ku
Because mali naelekea ni mali deep.
Okay.
Yeah, now hear me out.
Go off, go off.
Sawa.
That's what she said.
Skiza. This week I was listening to someone called Pastor T. Namjua?
Pastor?
T.
Ah.
Pastor T anaambiango ni pastor wa majenzi. He's a pastor hata anaongeanga Sheng.
Ako. Oh, ni Mkenya?
Ni Mkenya anaongeanga hadi Sheng buda. Anaitangwa Pastor T. So this is where we went. Nataka sasa tuingie live, sawa? Ni akina nani wameshikilia economy buda?
Kushikilia ekonomi aje?
Sasa wasi pesa ina flow in bulk kwao. Watu wa kwanza Wahindi.
Wahindi na Wasomali.
Okelea. Hivyo ndio nilikuwa nataka uniambie. Wahindi na Wasomali.
Na Wasomali.
Tuingie sasa deep, ni nini Wahindi na Wasomali wako nayo?
Religion yao.
Tunaenda sasa vizuri mzee. Religion. Unapata Wasomali ni Waislamu. Waislamu, one thing they don't, Muislamu akikukopesha pesa, they don't give interest. Ati nimekukopesha mita so we nirudishe ikiwa na 10%. They don't do that. Budo unaweza pata Msomali hapa ako na tenda fulani anahitaji maybe kuomba loan ya hata mita 10. 10 Somalis wanampea mita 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 watu 10 ndio wainue huyu brother. Then atarudisha kwa every one of them mita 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 with no ati interest. Huu mwenye amesaidiwa, msee mwingine mpya akiingia kwa market, they will do the same, yeye atakuwa anafeel ka obligation to do the same exact thing. These people wanaekanga religion in front where Wakristu sisi we don't. Hiyo I'll say it boldly. Atakwambia si lazima ati twende kwa advocate tusainiane, twende mbele ya sheikh. Si sheikh ni kaa pastor wao or something, tu piga hiyo handshake mbele ya sheikh and I will honor that promise. Buda wewe Mkenya, time umesikia kadili kameivana kamikata 20K, unaachanga religion yako hapa nyuma, Unaenda una make hiyo deal. Alafu sasa kikiumana ndio unaanza, "Hey, God, enjoy your deal." No, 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 no. Hao wasee wanaputingi religion first. Na kuna, there are some things we say, there is a ceiling awezi break kama hauko religious. Religious si lazima ukuwe unaamini God. Unaweza kuwa ni Muhindi, unaweza kuwa ni Muislamu, kawe ni pagan or believe in anything, hauwezi break your ceiling because huyo God mwenyewe unaamini. Kama mi ni Mkristo, mi naamini on God. Muislamu anaamini on Allah, Muhindi anaamini on akina sijui Buddha, sijui nani hao Buddha. You have to believe on something ndio pass your place. Unapata Muhindi saa Pastor T alikuwa anapeana story, walienda kuwa kwa ya warehouse ya biashara. Huu Muhindi aliletanga hiyo idol yao, ikakaa huko one week wakiomba. Anakuja ngware, wanapiga prayer. Ana sijui alikuwa anaweka nyasi ya green hapo nje, anaenda jioni na masacrifices akileta, anakuja for a whole week, alafu ndo akafungua biz yake. Buda already amededicate biz yake design ingine ngori. Buda, wewe wakati umepata hao kwa opportunity, hata kuna wengine wetu hatuombi, tusidanganyane, we don't. Unasema hiyo ni effort yangu, sijui nini and other short stories. Oh, say hiyo kuweka believe kwanza, they don't exploit their brothers. Sijui hata Wahindi huwa wanasaidiana wao wenyewe, Waislamu husaidiana wao wenyewe kwa wenyewe. You don't exploit. Sikuoni kama a way for me to make money, na kuona kama a brother who needs to tuinuane, and that's how they do things. Unapata hawa say ile design, religion comes first, and religion says maybe do not exploit your brother. Hiyo ndio maadili wanasimama, na ndio maana unaona Dubai ilikuwa desert. Buda, sahii watu wanang'ang'ana kwenda Dubs, sijui vacation, sijui nini, because of hiyo religion yao ya kuweka religion first ndio break some doors. Huu msee alikuwa anasema do haiko kwa retailer, do haiko kwa wholesaler, do iko kwa manufacturing. Na ndio ufike huko mali pesa huko lazima ukuwe umeinvest mbaya sana. Kuinvest haikuangi always on money, hata time yako, hata hizo connections za wasee mko nao lazima mkuwe mnaona. Wewe unapata, eh? Acha nikupe example. Uko na biashara yako, so we ni stakeholder, uko na 100%. Sahii huyu wa Tesla anaitwaje?
Elon.
Elon Musk. Elon Musk ako na 6% Tesla. Ukiangalia net worth yake ni pesa ngapi? $600 billion. Hiyo ndo net worth yake.
Imefika 6 Okay.
6 billion. Unaangalia na own 6%. Wewe uko na yako una own 100%, inakusaidiaje? Hakuna, because unaogopa kuscale, because tuliekwa a such mentality like Africans, like we don't deserve good things. Like wewe kaa na yako kadogo, like hii ni yangu, unafinyilia hii ni yangu. Ukipata msee mnaweza upscale, msaidiane, like togetherness. Same, unaona shule ilikuanga nani number one, si ati tuketi tuone hizi akili zetu zinaweza fanya nini to progress, ni nani number one. Hiyo akili ya kucompete always who is number one, sometimes it tampers na us than ukiona best yako ni kaa na progress, unaona huoni mnaweza shikana mfanye kitu ya maana. Hiyo ndio mentality inatusumbuanga kama Waafrika. Kwani wewe ushaisikia Waislamu wakirogana ati sijui huyu juu ameprogress? Sijaisikia hizo. Mimi nasikianga tu huku huku Kenya ndio ati sijui nani wao ameanza kuprogress, mnaenda kumroga ati nyumba yake isijae. Hizo ni vitu za upuzi. You need togetherness. Hiyo together, yani mimi naona wewe unafanya tuseme hizo ya compressor, mimi nadai compressor, acha nikuje kwako tuinuane. We si unafanya stima, mimi niko na nyumba yangu fulani, we kuja tuweke stima. Let's tuinuane sisi wenyewe. But shida ni hiyo wivu. Ukifeel huyu msee ana progress zaidi yako, aje wewe si ni mtoto wa juzi, hivyo unamweka down. Hiyo hivyo wenye unasema sijui unasikia ati wakisema Mombasa ati ni Eric Patesha kona huko nini, au ni wasi wana believe in kugrow pamoja. Na ungejua Kenya ile resources ziko huku ni mob, ni mob. Sorry to say so, but unaona enzi za mashosho wetu na wazazi wetu, They really valued land a lot. Budu, ushaisikia rentals za muhindi wewe? Ni swali nakuuliza. Muhindi amejenga nyumba, hizi ni rento zangu na kula end month. Haujawahi.
Sijaisikia.
Lakini wako na pesa mbaya sana, si ndio? Wewe mbona ujiuliza hizi maswali zingine uone nini inaendeleanga? Buda, ukifanya hesabu tulidanganya. Okay, sitasema ni okay, wacha nitumie kudanganywa for a lack of better word. Ni kupossess ama ni kupossess, yani hii ni yangu ilitufunga macho sana. Unapata unaambiwa wewe ukipata pesa wewe nunua shamba. Si umeambiwa hiyo? Nunua shamba. Ukinunua shamba kaka hivi medi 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 medi, pandisha hapo kinyumba ploti, tuone ni aje ukulange rent, si ndivyo tunaambiangwa? Buda, sahi return on investment kwa real estate ni 8% per annum. It takes you 15 years kurudisha hiyo pesa yenye uliweka kwa hiyo nyumba, 15 years. Whereas kuna other things you can do na hiyo pesa ikurudishie return on investment within 5 years. But sasa wazazi wetu, because they valued land so much, hata sahii huwa wana speculate, we nunua kashamba, koja miaka 5 uuze, kama ilikuwa mita 1 mita 10. Ushaambiwa hivyo mo Joy?
Niko na plan kufanya so.
Si buda, kuna vitu tunaita dead asset. Dead asset, umenunua hiyo shamba, uko na ngori, itakutake how long hiyo shamba uiuze ikupee pesa? Inaweza take time, si kila mtu anadai shamba, si ndio? Maybe ulitumia mita, but kuna kitu unaweza tumia kufanya na hiyo mita ikuadie value, unaona? Na ita take that long. I don't, mi si ati nakataa watu wanunue mashamba ama wajenge manyumba, but kuwa mjanja. Ushaisikia Equity Bank? Do you know places branches zao ziko, they have not bought that property, they wamezirent. Hata headquarters ya Nairobi imerentiwa. Wale watu ni wajinga? Si wajinga, kuna hesabu fulani inafanyangwa. Sisi wa Kenya tulishika hiyo nyumba, shamba. We forget that hii pesa ya kununua shamba tunaweza shikana watu kadhaa, we do something together, hata tufungue another company ya kufanya 1 2 3, tusaidiane. Ya mwisho, hawa sasa walikuwa wanasema money circulates kwa mikono ya black man 3 times. Utaniuzia, ununulie Eric, Eric ashaenda kwa muhindi kununua kitu ingine. Money circulates kwa mikono ya Jews 10 times. Kama hiyo sasa ya kaa ya muhindi, wacha tufanye example na ya muhindi. Patesh, kama hiyo sasa nyinyi mnauza compressor, mnataka match. Match mwenye ana print ni muhindi, mali anatoa hizo vikombe ni muhindi. Nyinyi probability customers wale high end wenye wanatumia compressor bigi bigi, sisemi wote,
Si hata hao wenye wana print wanatumia compressor zetu.
Wahindi. So like ni anatumia compressor zenu.
Huyo mwenye anatuprintia match anatumia compressor zetu.
Sijui kama una get point yangu, inazunguka before itoke nje. But ile roho yetu ya me first, hiyo greed, me first, pesa ya haraka. Na ni ukweli ni Wakenya watu tunakoniana sisi wenyewe kwa wenyewe, juu hata ilikuwa inaitwaje? Na niliwaona. Ilikuwa Mkenya buda. The only thing that can make us maybe progress in a different way ni tuanze kuona mbele as a team, not as individual. Because buda, hata unajua ukienda peke yako hakuna mahali ukienda huko utapata vitu tofauti. Shikana na wasee, shikana hata wasee kaa kinde, shikana wasee 30. Brainstorm pamoja, muone nini mnaweza come up nayo. It might be even better than hiyo kununua hapo kachaba hapo, indawa proti maguta maguta. Hizo za kamakis, si ndivyo zinakuanga? You have to attain. Sasa reason unapatanga hao wasee wanakuanga wameprogress hivyo ni religion yao. Religion yao ikubalingi you exploit someone else. Religion yao kama hiyo on interest, there's that togetherness juu mnapatana, mnaomba, mnajua huyu unafanya nini, huyu anafanya nini. Kuna hiyo barriers kayo venye nimekupea example, huu msee ataomba design nyingine ngori hata before aanze hiyo biz. Na hiyo togetherness ya mimi wacha nikusaidie, huyu akusaidie, tukuinue, alafu ukiinuka pia utasaidia msee mwingine. We Mkenya ukisaidiwa unafikirianga venye utatoka hawa wasee. Si ndivyo inakuanga? Okay.
Unachomoka. Ni groups ngapi za merry-go-round zimeenda, huwa zinaenda hapo juu msee alisaidiwa akakataa na pesa? Si wewe mbona una anyway, nikikaa hapa tutakakosana, lakini na hao wenye wananisikiza juu unafikiria ni kila mtu anasikiza venye tunasema positively.
Mi hata siwezi ingia merry-go-round. I can't do that shit. Kosana na
If you don't have a certain level of religion or spirituality, there is a barrier you won't break in money. Wenye wameshikilia economy, not wholesalers, not retailers, manufacturers. Angalia hizi vitu kubwa kubwa. Think big, buda. Kati ya keja 30M na 35M unanunua gani, mzee? Ukiwa tu na hiyo information.
keja as in nyumba as in apartment ama nyumba
Nyumba inauzwa. Either chukulia vile utachukulia tu nyumba ya 30 na 35M, unataka gani? Utanunua gani?
with just that information.
Eh, hiyo tu ya 30.
Utanunua ya 30.
Si? Vile nakwambia unapatanga tulie kwa mentality ya you deserve less. Buda, ona uko na hiyo 30M.
Hakuna, hakuna hiyo umereach.
Hauna 30M na una 35M.
Hiyo umereach. Stop it.
Buda, hauna.
Stop it.
You have neither.
Umeniambia Mureithi, umeniambia kuna ya 30 na ya 35.
Uko na ya 30 na ya 35. Eh, unanunua gani?
Ah, umeniambia that is the only info I have. Hujaniambia kama niko na 35, hujaniambia kama niko na 30, hujaniambia the level of, so no, that, no, stop that one, Mureithi.
Yes. Si just no, sijakwambia bado uko na 30. Ni ukweli. It is true. Mbona usinunua 35?
Mureithi, haujaniambia kile chenye niko nacho, si ndio?
Anything exactly.
Mi nasema nachukua ya 30.
See? Mbona usichukua 35?
Mbona nisichukue ya 30?
Uko na hata hiyo 30. Hauna hiyo 30 na una 35, lakini hutaki ya 35.
Nipe more information.
That's anyway, ilikuwa swali, it was just like that.
Hiyo acha bwana.
Like you, just dream big. Huyu msee alikuwa anasema waliendanga World Bank kupewa grant ya kuinstall solar panels huko Northeastern, na walikuwa wanataka 700M. Akaambiwa, buda, kaa business idea yako igongi 1 billion hatuongei. Reason being, hii time tutatumia kuongea hii biashara ya 700 million is the same same amount of time tutaongea na kufanya ya 1 billion. Akimaanisha aje? Buda, si ati nimekuambia toka enda. Buda, enda fikiria bigger than that, ukuje na bigger idea. Unage mtu obvious angeambiwa hivyo buda, kwani pesa yangu si pesa? Like think bigger. Unaona? Yeah, same case.
Okay, so eventually tumereach point ya ni greed.
Ile kubwa ni greed na
Ni greed. Now, mi na disagree. Okay, I agree and disagree.
with
Part ya religious, that is very true. Juu ni religion yao ndio imewapatia hiyo maadili, si ndio?
exactly.
So if someone is irreligious, does that mean they do not have morals?
No, I'm not talking about morals.
Part ya Mureithi, kama mimi nakuangalia kama brother, naangalia ya I don't need to exploit you, it doesn't have to come from religion.
Ehe.
That's why I'm asking you, if someone is irreligious, does that mean they're not moral?
Kukua irreligious, it doesn't mean you are not like you are immoral. It doesn't mean like that.
Exactly.
But nasema ile part ya kuna ile unaona ile venye unafunzangwa tuseme Sunday school, usiibe, si ati hatujui ufai kuiba, but you see unafikiria wenye wanaibanga hawajui wanafaa hawafai? Si they know.
They know. Yes.
But sasa ndo nasema, oh, they really stick to how they live their life according to the Bible, ama we hiyo book yao according to it. Mse akwangi that religious, I don't have to live my life according to something. Mi naweza ishi venye naishi, I be good, I be like sawa, sisumbuani, but there is that certain level of
Here is my argument. Mi sisemi I don't need religion to be there. Mimi nahitaji ikuwe ni sisi kama binadamu, whether unasomaga Biblia ama usomi, usifikirie kufinya mtu mwingine.
Ama usomi.
Unajua tunakuaga na distrust kwa sababu naweza kuwa Morea, I am willing to actually give this opportunity a chance, but I'm distrustful of my fellow Africans because ni mara ngapi watu wame, how many times have people been burnt, maze?
Huyo mwingine wamerukana.
I have the will, niko na will, but Hii kitu unajua ukiambiwa hii ni paka, ni paka, ni paka, ni paka, haitawahi change kuwa paka. So watu wameshinda wakiwa wanatoka, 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 wanatoka. So chances
Zako za kutokwa ziko hai.
So I think as Africans ni change of mentality. Wherever you get it, ikuwe ni religion or whatever it is, wherever you get it, we need a change of. Na sisi wenye tumesha kuwa wakubwa, hii ishaenda.
Nini imeenda?
You can't teach an old dog new tricks.
Hawezi.
So me actually, unaona hizi vitu mbaya zote kwa dunia zenye zinatendeka, my solution inakwanga, unaona wakiwa wadogo, wafunzeni vizuri. You teach them well as you teach, let's say, a boy to respect women akiwa mdogo, anaona vile una treat mamake, anaona vile una treat wanawake, anaona vile akikosea hivi unamwambia not like this.
This is wrong.
Anaona vile sasa wachana hata na wanawake peke yake, anaona vile una treat wasee. When we start them early, by the time wamekuwa wakubwa, that one won't change, itakuwa iko ndani yao. So by that time they can trust each other. But for now, I think hiyo imeenda. For now I think hiyo imeenda. I don't think anything can change, man.
Yeah.
But it's unfortunate.
Hiyo kwa wale imeenda imeenda, but I still believe kuna a small hope, a small light.
It's unfortunate. Yeah. Yeah.
Kwa wase wamejua. Shida ni mtu ajui. You see, until now there is still someone who doesn't know such information. But the moment umejua, unaweza anza sasa kuwork towards what you know zaidi ya what you don't know. Unaona? I still strongly believe in that. Still inaweza kuwa small aspect, but I still believe in that aspect of religion because of hizo evidences mi nimesema na naona zina work.
Yes. It does work. Yeah.
Because angalia hizi places, angalia wewe, angalia like kwa community yenye mnakaa, how they do. Ikifika buda ni masaa ya kwenda kusali, buda hata ijalishi, buda mtaenda msali. But sisi kawa Afrika, because of that ka greed ka pesa, ai buda wapi, ai acha
Kwa sababu hauwezi sema kwa Biblia hatujaambiwa hizo vitu zenye wanaambiwa kwa Quran.
ni ile kuto they do mbaya mbaya ni
Si watu hata hiyo kanisa wanaendaga, si ndio? So so what I'm trying to show you, Moreni, hii ni kitu iko ndani ya wasee.
nini wizi.
Hiyo mentality hiyo ni kitu iko ndani ya mtu, kwa sababu si ati hujui, si unajua?
Sasa nimekwambia sisi watu tunaachilia dini yetu kidogo, tunafanya vitu. If tungesema every Christian atago according to the way Bible iko, tungekuwa the same. Unanipata? But because no man is perfect, unasema wewe ushaisikia ati watu wanaambiana twende tupige handshake mbele ya father ama mbele ya priest. Venye nimekupea example, badala ya kwenda kwa advocate ku waste your like ile trust, twende tusalimiane mbele ya pastor wangu.
Oh. Twende tusalimiane hivi tu, a gentleman's agreement.
Ushaisikia Wakristu, but utasikia Wahindi do that, utasikia Waislamu do that, because ushaisikia any word I utter out of my mouth, I believe it. Kenye nakwambia ndivyo iko. Buda, nikikwambia nitakupea mita 2, I'll give you that mita 2. I won't go back on my word. Because kuna ile anafuata according to. So sikatai hata sisi tumefunzwa, but we don't go according to how the Bible teaches. Si ai, kwani ni mara ngapi tunaiba na tunajua ni vibaya? Mara mingi. Mara ngapi umefanyia mtu vibaya na unajua ni vibaya? Mara mingi. But if you go according to the way the scripture says, buda, kuna vitu utawaifanya.
Kwanza yule mtu wa kanisa kabisa hii nchi yetu vile anatuibia.
See? Because they don't go according to.
Anyway, I think tukafungia hapo. We've had a lengthy discussion.
No.
Yeah, mi utanipata _KIRINYA.
Utanipata Murey Instagram, that is MUREY.
Na for all of us, Nyuma ya Tent Podcast, KE underscore after each and every word.
Sisi wote KE.
And with that, we bid you adieu.
Turus.
Usiwache pombe kwa mchele upitao.